Simu lakini laini akiniachia mimi nataka ninyamaze, lakini kunyamaza nafikiria laini yangu hapa mjini bila laini itakuwaje mke wangu?
Basi pole pole mume wangu, utapata, usijali. Pole basi, we jikaze, tutavipata hivi vya kupita tu. Hivi wewe niko unachekachekania wakati babako analia?
Mami, najua.
Hizo ndo dharau hizo nakwambiaga mimi mke wangu. Kweli wewe mwanangu kamanda.
Ah, sina kupenda lakini wewe utupendi.
Mke wangu, usimdharau mtu usiomjua.
Be. Umeona eh?
Hiki ndo kitu nilikopo nakifikiria mimi kwa akili yangu kila muda hadi kufanya kulia. Maanake bila hii mke wangu mjini hatuwezi kuishi. Maanake hii ndo roho. Bila hii maanake hatuwezi kula ugali, hatuwezi kulipa kodi.
Baba, umejifunza nini?
Naam mwanangu. Ah, mwanangu Miriam, wewe acha tu. Ah, bwana Chinga. Vipi mtani? Pole kwanza kazi bwana mtani.
Ah, salama.
Manake nimekusumbua, nilikuwa nasema nitakuja Jumapili, Jumapili kidogo nilikuwa na kazi pale nyumbani. Sasa leo nimesema lazima nipite hapa nije kuchukua ile nguo kwa sababu kijana wangu yule mtoto wangu wa kike kesho kutwa Jumatatu ndo anaingia shule. Sasa nilimtaka kumtuma huyu kijana wangu lakini nikaona nije naye hapa ili nimwachie mzigo aende nao nyumbani, mimi niende niko mihangaiko yangu.
Ah, lakini hapa majanga.
Majanga yapi tena mtani?
Yaani nakwambia dakika 10 nyingi. Nimepigwa simu na mama Hamisi hapa. Chinga, njoo uchukue hela. Hiyo nguo mimi nitaifuata baadaye. Mimi nikasema ah, kwa mama Hamisi si nyumba ya tano tu. Ngoja nikunje haraka. Basi nakunja tu vinadumbukia. Inaonekana kuna mtu alikuwa ananitunga. Nakunja kumbe naye ananikunjia. Narudi hapa naangalia kile kiroba kinailoni kile kikubwa cheupe kile.
Wewe wako nakaga hapa wewe.
Na kaga hapa alipoka mwanao hapa.
Mm.
Na kibaya zaidi mule sio nguo yako wewe, kwa sababu ile si mwanafunzi tu.
Ndio.
Sasa kuna nguo mule ya serikali moja na nguo za kanisa ile kanisa la nyuma hapo.
We Niko, wewe unakimbia wapi?
Baba, nakuja, nakuja.
Oh, mfuko umechukua kwa fundi.
Wewe dogo, acha kuzingua una
Hapo katika huo mfuko kuna nguo za dada yangu. Sikiliza. Wapaza mimi ni nani?
baridi tu dogo, usifanye mjanja sana, fresh.
Yaani wale waimba kwaya wote wale. Mimi ndo nimetengeneza sare zao na niliweka mule. Na yule polisi sijui nitamjibu nini.
Ah.
Afadhali hata wewe mwanao mwanafunzi.
Mtani pole sana, lakini hiyo jela hiyo. Yangu mimi mwanafunzi haina shaka. Je, hiyo ya polisi?
Matatizo kweli yani. Ah, hii dunia hii.
Chunga solo baba solo mfuko wako.
Wewe mtoto na mabala, wewe mtoto mkali sana. Wewe umepataje mkoba huu?
Huu mfuko umetolea wapi?
Unabogemea watu mshahara beba mfuko. Nimeenda kukamata bondeni.
Ah! Wewe mtoto umeweza kufika bondeni kuchukua huu?
Eh.
Ifikaje kule?
Nimemvutia kubwa hapo.
Wewe kamanda unaye imechukua hiyo mtoto mkali huyu. Ah, dogo unajua kweli wewe. Ndio wenyewe. Sasa hapa nakumalizia nguo yako na kubwa ondoke nao kabisa, sitaki matatizo na mtu sasa hivi.
Haya, sawa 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 mtani. Maana da, yaani hapa kwanza itakuwa jambo la msingi sana.
Koma niko. Koba niko.
Barabara, ujambo? Niko kwa kupiga. Niko.
Hapo.
Njoo. Wewe kwa nini umempiga mwenzio?
Amchokoza uni.
Alafu mimi naviongea na wewe. Wewe nenda, mimi nitamuonesha kazi. Naviongea na wewe sitaki wewe na chini, umesikia? Hebu kaa chini. Hebu kaa hapo. Hivi mwanangu Niko, sio vizuri kugombana gombana na watu mwanangu. Maisha yenyewe mafupi haya. Unaweza ukampiga mtoto watu kibao tu chali amekufa. Alafu unaenda jela bado mdogo. Hivi itakuwaje mwanangu? Jitegemezi mama yako aje kukutegemea baadaye. Umesikia?
Baba, ulivyomkunja kaka Niko nilizani kazi anayo.
Hata mimi nifikiri hivyo.
Mimi nilimkunja, nilimzuga asije akaona kama nampendelea. Lakini mwanangu Niko, hivi sio vizuri kugombana gombana na wenzio. Hii dunia yenyewe sasa hivi shaisha. Unaweza ukamkunja mtoto wa mtu, umempiga kibao, akadondoka chini, chali kafariki. Unaenda jela bado mtoto mdogo. Wewe ni tegemezi la baadaye. Mama yako anakutegemea ili uje kumsaidia baadaye. Sasa leo ukiwa unafanya hivyo mwanangu, itakuwa sio vizuri. Unaonesha picha gani katika jamii hii? Umesikia mwanangu Niko?
Nimesikia baba.
Baba, leo umemaanisha. Hali ikiwa hivi, miezi miwili tu kaka Niko atajua nini unamaanisha.